Lakini nilikuwa napigana pale na yule Willy Paul kwa sababu amezuia ngazi. Ilikuwa muda wa Zuchu kufika kuperform.
Sasa ni uchungu gani alikuwa anasikia nikipanda stage before yeye? Mimi namheshimu kama star, nikimcurtain raisia ni sawa. Wakuje wapate mimi nilikuwa nafaa kuingia around 11, 11:30, 12. Wanakataa, wanakazia hadi tunapigwa na Wakenya wenzetu magad.
And you were supposed to perform.
Wakenya time yao ilikuwa ni 10 minutes kuwa ni open, wana open tu kwa ajili ya wasanii wetu. Umeelewa vizuri? Lakini wakiwa wakipanda kwenye stage hawataki kutoka, wanataka waperform dakika 45 ili watucheleweshe huku muda sisi tusiweze kuperform.
Ni mwaka na miezi kadhaa baada ya Diamond Platnumz pamoja na Willy Paul kuvurugana pale hapa jijini Nairobi kwa mambo ya kuperform kwenye stage. Sasa maneja wa Diamond anayekwenda kwa jina kama Sallam SK leo amefunguka kwa urefu zaidi kuhusiana na show hiyo ambayo ilifanyika mwaka jana hapa nchini Kenya. Ameongea mengi na moja kati ya vitu ambavyo ameviongea ni kwamba katika hali ile ya yeye pamoja na Willy Paul kuvurugana pale kwenye stage haikuwa kwamba alikuwa anamkazia Willy Paul ndiposa Diamond aingie, lakini ilikuwa anazuia Willy Paul kuharibu show ili Zuchu akaweze kuperform vizuri. Lakini pia wengi wamehisi kwamba hii tu ni kujitetea, manake ni kitu ambacho alifaa kukizungumza wakati huo, lakini anakuja kukizungumza baada ya mwaka na miezi kadhaa. Naona hapa kwenye comment section Watanzania wengi wanamuunga mkono, lakini Wakenya wanaamua kukufa na Poze Willy Paul. Basi mpenzi mtazamaji, tunazidi kufuatilia habari hizi na iwapo tutapata geni, bila shaka tutakuwa tukikujuza. Cha muhimu ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.
Tutaangalia na nini. Lakini kwa nini nilikuwa naongea nao sasa ustaarabu kule ili sisi tuondoke salama pale Kenya. Lakini ikafika sehemu tulipofika airport walikuwa washaomba kibali sisi tuzuiliwe airport tusiondoke, watu kamati. Tuko angani tunapigiwa simu, naambiwa captain anasema ndege irudi. Nikamwambia captain, ukirudisha ndege hii ndege hairudi, kwanza haitui. Sio, umeelewa vizuri? Kwa sababu tukifika pale wangetaka kutuzalilisha, wangetaka kufanya vitu vingi, wangetaka kufanya. Lakini captain akasema bwana, ndege inaenda kwenye service na nini, hatuwezi kurudi. Kwa hiyo tukarudi zetu Tanzania. Na wale watu wakatoka baadaye tukaja tukaonana nao, nikaongea nao, nikamwambia anyway, nyie siku nyingine mkiwa na show njoo tu negotiate tutafanya vipi. Na wamekuwa washikaji zangu, wanakuja tunakutana nao mara nyingi.
Unatafuta sehemu ya kudesainiwa picha nzuri ya nyumba, iwe sitting room, bedroom ama deco ya jumla? Tafuta Sisi Lags Interior. Bei nafuu, kazi safi na ubunifu ya kiwango cha juu. Badilisha muonekano wa nyumba yako kwa ustadi na utaalamu. Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.